Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu, ndugu yangu wenye nitazama hapo. Hivi leo niko hapa Handeni, wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga, na nilipata fursa jana kuzungumza na ndugu yangu mmoja hapa Handeni. Tulizungumza kitu ambacho kimenigusa sana, ndio nimeamua kufanya video hii ili na wewe mtazamaji hapo na msikilizaji, ili nilifikishe kwako, ili tutafute pamoja namna ya kuwasaidia hawa ndugu zetu wa hapa Handeni. Mtu mwenyewe ambaye nilisema katika video iliyopita kwamba mazungumzo yake yalikuwa mazuri na amenigusa sana ni ndugu yangu huyu hapa, anaitwa
Majaribu Mekari.
Majaribu Mekari. Ndugu yangu Majaribu Mekari, sogea hapa sasa kuone ndugu zetu na hii historia nzuri sana uliyokuwa nayo ambayo mimi imenigusa.
Ndio sawa kabisa.
Nafikiri ukielezea wewe watakuelewa zaidi ndugu zetu.
Sawa. Nashukuru.
Karibu sana.
Asante Sheikh Saidi.
Naam.
Mimi hapa nilihamia toka mwaka 2005. Wakati nahamia hapa tulikuwa ni pori kabisa, hakuna nyumba nyingine.
Ndio.
Lakini kuna eneo fulani pale mbele pale nitakwenda kukuonyesha sasa hivi, lilikuwa ni eneo lilokuwa limelengwa kwa ajili ya kujenga msikiti.
Ndio. Sawa.
Lakini watu wengi walitaka walichukue. Tukakazana, tukahakikisha kwamba lile eneo limepatikana kwa ajili ya msikiti. Tumejitahidi, tumeng'oa visiki, tukaanza kuchimba msingi na kujitolea fedha kidogo kidogo mpaka tukalimaliza. Msikiti tumeshaujenga, lakini msikiti bado haujamalizika vizuri.
Ndio.
Bado kuna sehemu ambazo zinahitaji kwa ajili ya kukamilisha.
Sawa sawa.
Mimi Bwana Saidi ni Mkristo, lakini ule msikiti naupenda sana na tunaufanyia kazi vizuri sana. Ningeomba bwana, kama kuna uwezekano mkatupa kamsaada kadogo tu, tungefurahi sana.
Sawa sawa.
Sheikh Saidi, naomba nikutambulishe kwa shehe wa msikiti wetu ambao nimeomba kwamba tupatiwe msaada kidogo. Naomba shehe, hebu tokea hapa bwana ili uweze kujitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, sisi ndio ambao tangia 2005 tulikuwa na wazee wetu hawa, mzee Mekari ambaye sio Muislamu, lakini tumepambana na yeye pia ametusaidia mpaka kupatikana eneo letu hili na mpaka sasa hapo ulipofika msikiti. Lakini bado tuna mahitaji, tunahitaji msikiti kumaliziwa, unahitaji vyoo, unahitaji kisima na pia unahitaji rangi ili kwa ajili ya kuweza kumalizia msikiti wetu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu popote pale mlipo muweze kutusaidia na kutuunga mkono katika jambo letu hili la kumalizia msikiti wetu huu.
Sheikh Saidi, mimi naomba vile vile waone vijana wa madrasa ambao wako hapa, ndio ambao tunakuwa nao. Kwa hiyo vile vile hata katika misaada yako utakayotoa tutafurahi sana kama utatoa msaada wa kuweza kusaidia hata hao walimu wanaofundisha. Tunajitolea kila wakati kujaribu kutoa mchango kidogo kidogo ili waweze kujikimu katika maisha yao. Naomba nimkaribishe huyu shehe naye ili aweze kuelezea kwa kifupi kuhusu madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh Saidi, hapa tuko kwenye uwanja wa madrasa. Madrasa yetu ina wanafunzi 280, lakini wako wanafunzi 40 ambao ni wa bodi. Tuna walimu 10, lakini walimu wote hawa hawalipwi wala hawana posho yoyote. Kwa wanafundisha katika mazingira magumu, na wanafunzi wale wa bodi pia wako katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaomba kwa ndugu zetu ambao wanatizama kwenye video hii, basi popote pale walipo, kama wana chochote cha kuweza kutusaidia, watusaidie katika madrasa yetu hii. Kwa yoyote ambaye ananitazama kwa wakati huu, tuko katika msikiti wa Irshadi. Msikiti wetu unahitaji kisima vya kuchimba vile vya maji ya chini, lakini pia tulikuwa tunaomba tupate msaada wa kisima cha maji ili tuvune maji ambayo yanapatikana kwenye bati. Lakini pia msikiti wetu bado unahitaji vyoo bado, lakini pia tunahitaji rangi kwenye msikiti wetu ili kuweza kumalizia. Lakini pia madrasa yetu ni kama hii ambayo inaonekana hapa, bado haiko vizuri. Lakini pia wanafunzi ambao wako bweni, wanafunzi 40 na zaidi, Wanakaa kwenye nyumba ya mtu. Tunahitaji bweni kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi wanafunzi ili angalau waweze kukaa sehemu ambayo iko vizuri. Kwa kila ndugu yetu ambaye anatusikiliza, tunamuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusaidia kwa ajili ya msikiti wetu huu na madrasa yetu hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wakina mama wa Madrasati Shamsul Huda iliyopo katika msikiti wa Irishadu wilayani Handeni mkoani Tanga. Tunashukuru kwa kututembelea ili tuweze kuainisha matatizo tulionayo katika msikiti wetu huu pamoja na madrasa yetu hii. Tulikuwa tunaomba kuweza kupatiwa msaada wa kuweza kutengenezewa sehemu ya kutawadhia kwa upande wa kina mama na upande wa kina baba, na vile vile tulikuwa tunaomba tuweze kupatiwa msaada wa posho kwa ajili ya walimu wetu wanaotufundisha. Tulikuwa tunaomba tuweze kupatiwa msaada katika majengo yetu, katika madrasa yetu hii kama mnavyoyaona. Tulikuwa tunahitaji kama mnaweza mkatuwekea mabusati, mkatuboreshea madrasa zetu zikapakwa rangi. Mabusati haya tulikuwa tunahitaji kwa ajili ya umu madarasani pamoja na msikitini, na vile vile tulikuwa tunaomba msaada wa kuweza kuchimbiwa kisima kwa ajili ya maji masafi, na vile vile tulikuwa tunaomba msaada kwa ajili ya vitabu vya kusomea sisi pamoja na watoto wetu na walimu wetu vile vile. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji unayetutazama sasa hivi hapa, mwanzo nilizungumzia kuna jambo ambalo mimi limenigusa sana, lakini sikulisema lile jambo lililonigusa sana mimi. Na jambo lenyewe ni kwamba ndugu yangu huyu hapa, jina lake ni Mekeri, lakini tunamuita Mzee Bakari sasa. Kwa jina sasa tunamuita Mzee Bakari. Kwa nini tunamuita Mzee Bakari? Huyu bwana sio Muislamu, lakini kaifanyia kazi Islam miaka 20 na kitu katika wilaya hii ya Handeni.
Ya Handeni, Handeni.
Kasaidia Waislamu hapa kujenga msikiti, kasaidia Waislamu kujenga madrasa, mpaka michango anatoa ya kila aina ya kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele, na yeye bado sio Muislamu. Bwana, mimi nikushukuru sana, na wewe utafika nchi mbalimbali watakusikia.
Nashukuru sana. Ni kweli kabisa.
Sema neno moja ili watu wakusikie
Mimi cha maana nachosema au natoa shukrani kwanza. Kwanza umekubali, umekwenda kuona msikiti wetu, umekwenda kuona mapungufu yetu. Mimi nachoomba Mwenyezi Mungu akujalie ili hao ndugu utakaokwenda kukutana nao uweze kuwaeleza haya matatizo yetu, na sisi tutafurahi sana kama watatupa msaada.
inshallah.